Watukufu wa Islam, ushahidi wa kuthibitisha pia ya kwamba mwanadamu chanzo chake anatokana na udongo ni kupatikana ndani ya mwili wa mwanadamu chembe chembe za kiardhi, elementi za kiardhi zipatazo takriban 27. Wanakemia wamezigundua. Katika mwili wa mwanadamu kuna oxygen, kuna carbon, kuna hydrogen, kuna nitrogen, kuna calcium, kuna phosphorus, potassium, sulfur, chlorine, magnesium, silicon, iron, copper, zinki na kadhalika na kadhalika. Hizi ni chembe chembe za kiardhi zinazopatikana ndani ya ardhi na katika mwili wa mwanadamu zipo, kukuonyesha wewe ni nani, mimi ni nani, yule ni nani, kwamba mimi na wewe na yule kilikuwa ni kipande tu cha ardhi kilichokuja kuchukuliwa katika ardhi, na sasa kipande hiki cha ardhi kinatembea juu ya ardhi, kinalala juu ya ardhi, kinaamka juu ya ardhi, na itafika mahali thumma amatahu fa akbara, kwamba tutakifisha, tutakirudisha tena katika ardhi. Thumma idha shaa anshara, kisha akipenda atakitoa tena katika ardhi. Na nikazungumza kwamba namna ya kutoka ile katika ardhi lilifanyika katika wiki ya 5. Mwanadamu alipokuwa anaumbwa ndani ya tumbo la mama yake katika wiki ya 5, madaktari wanaita primitive streak, aliumba ufufuo, kwamba huyu akifa akiwa ndani ya ardhi, ardhi ikasambaratisha, tunataka atoke. Ule mfumo wa kutoka katika ardhi ulifanyika katika wiki ya 5, na kila aliyezaliwa akatoka ndani ya tumbo la mama yake, ule mfumo wa namna ya kwamba akishakufa atakapotakiwa atoke sasa katika ardhi, anao yeye mwenyewe yule mwanadamu. Ndio nikasema ndio ule mfupa ule madaktari wanauita coccyx, kibiolojia, kidaktari, kisayansi unaitwa coccyx, una pingili 4 kama mwiba mkubwa wa sabaki ule wa katikati. Kiarabu unaitwa lubu dhanabi, Kiswahili unaitwa mfupa ndugu. Kifo chochote utakachokufa ule mfupa hauozi, hata ikiwa kuungua moto hauungui moto ule mfupa, kwa sababu ndio unahusika na habari ya ufufuo kutoka kaburini. Ule mfumo wa namna ya kutoka kaburini kufufuliwa uko pale. Na sasa hivi kwa kutumia mfupa ule wanaweza kuja kaburini wakakuona kwa kutumia mfupa ule, na wakawaonyesha watu kwamba huyu hapa aliyelala hapa kaburini ndio huyu. Wanatumia 3D X-ray katika teknolojia ya hologram. Wakiileta ile kamera pale kaburini, ile kamera itaskani pale, zile coccyx zipo pale, hazipotei, haziozi. Kwa hiyo ile kamera itakwenda itaskani, itakuchukua wewe kutoka ndani ya zile coccyx, alafu itakuonyesha, watu watakuona kwamba mwenye kaburi hili hapa ni huyu. Utaonekana usimama hapo pembeni, na ile kamera ina uwezo wa kukurudisha mwaka mmoja mmoja mpaka siku uliozaliwa na mama yako, kwamba mtu huyu siku aliyozaliwa na mama yake alikuwa hivi. Marekani walifanya tamasha la kumkumbuka yule mwanamuziki 2PAC. Waliweka jukwaa kubwa kabisa katika uwanja mkubwa, wamekusanyika maelfu ya watu, wakapanga pale juu ya jukwaa vyombo vya mziki, wakawatafuta wale wenzake wote alioimba nao 2PAC, wakawapanga kila mmoja kwenye chombo chake. Maiki moja kama hii haikuwa na mtu. Wakaichukua ile 3D X-ray katika teknolojia ya hologram, wakaipeleka kule kaburini kwa 2PAC. Walipoiwasha, 2PAC naye akaonekana amesimama pale kwenye kamera, katika ile mic ile, wakaimba naye, wakaimba naye. Nilikuwa Mwanza salati dhuhuri, watu wameshajaa msikitini, wananiambia shekhe, utuambie teknolojia ile iliyotumika pale ni teknolojia gani ile? Na je, ule sio ukafiri ule? Mtu ameshakufa ameoza huko, wao wamemleta pale juu ya jukwaa, wamemuunganisha na wale wenzake aliyoimba nao wakati wa uhai wake, wameimba naye. Kaambia sio ukafiri. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuja yule Myahudi akamuuliza, ya Muhammad, hivi mtu akifa mifupa yake yote inaoza? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamjibu yule Myahudi akamwambia, la, isipokuwa mfupa wa mwisho wa uti wa mgongo ule unabakia. Yule Myahudi akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, umesema kweli ye Muhammad. Akageuka huyu akaondoka zake. Alikuwa anaelewa kwamba jambo hili lazima mtume wa Mwenyezi Mungu anayepokea wahai kutoka kwa Mwenyezi Mungu lazima alifahamu. Hapa yule Myahudi alikuwa anamjaribu Mtume sallallahu alaihi wasallam amuone kweli ni mtume wa Mwenyezi Mungu, anajua habari ya K6. Alikuwa anazungumzia habari ya K6. Mtume akamwambia la, isipokuwa mfupa wa mwisho wa uti wa mgongo hauozi, ule unabakia, ule ndio umerekodi taarifa zote ya mambo yote uliyoyafanya ulipokuwa katika mgongo wa ardhi, na ule ndio unahusika sasa na habari ya ufufuo, ile code number ya namna ya kutoka katika kaburi, ile password Mwenyezi Mungu ameiweka pale. Na jambo hili alilifanya wiki ya 5 alipokuwa anamuumba yule katika tumbo la mama yake. Aliumba ule ufufuo kwanza, alafu ndio akamtoa kwenye ufu akamleta kwenye uhai. Kila aliyezaliwa yupo kwenye mgongo wa ardhi ametoka kwenye ufu amekuja kwenye uhai, na kila aliyekuwa hai ndani yake kuna ufu, na ndani yake pia ule ufufuo anao. Katika surati Kafu aya 4 Mwenyezi Mungu anasema kad alimna ma tanqusu al-ardu minhum wa indana kitabun hafidhu, bila shaka tunajua wao wanapokuwa makaburini wanaoza, tunajua kimepungua nini, kimebakia nini, tuongeze nini ili waweze kutoka. Ni zile K6 ndio zinazofanya kazi hiyo. Sasa pale ukienda ukimshika hivi anakuwa ashikiki, anakuwa kama kivuli. Yale yote wamempata kutoka ndani ya K6, na ambazo Qur'ani imezitaja katika sura ya 17 aya 13, wa kulla insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqihi wa nukhriju lahu yawma alqiyamati kitaban yalqahu manshura iqra kitabaka kafa binafsika alyawma alayka hasiba. Kila mwanadamu tumemwekea katika kiwiliwili chake sehemu inayoonyesha mema yake yule na mabaya yake, ndio zile K6. Sasa hivi ni teknolojia wanasema ya kitoto kabisa. Qurani teknolojia hizi imezisema karne ya 7. Leo watu wanatumia katika dunia. Wakitaka kumjua mtu wanatumia zile zile K6, wakitaka kumuona mtu wanatumia zile zile K6, kwa kutumia ile kamera 3D X-ray katika teknolojia ya hologram. Na kifo chochote utakachokufa zile haziozi, hazipotei, zipo. Katika ndege kuna kitu wanaita black box, wale watengenezaji wa ndege. Ile ndege toka inaruka, ile black box ina rekodi mambo yote. Ikianguka ile ndege, ile black box taarifa zote zipo. Wakianguka wanatafuta ile black box, wakiipata wanafungua, wanaingiza kwenye deki, taarifa zote wataambiwa. Mwanadamu na yeye amewekewa black box katika kiwiliwili chake na Mola wake. Sasa ndio wakafika mahali katika teknolojia yao hiyo ya ile chip, wanaweza wakakuchukua wakakutia chip, alafu wanakuacha popote utakapokuwepo wanakuona.
Na wakitaka kuja kukuchukua wanakuja kukuchukua. Vitu hivi vyote Mwenyezi Mungu amevifanya ndani ya mwili wa mwanadamu. Ndio zile cosix. Hawana jipya, ni yale yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyoyafanya, ndiyo teknolojia wanazozitumia. Watukufu wa Islam, vitu vyote anavyovitengeneza mwanadamu vinatokana na udongo. Hakuna hata kitu kimoja kisichotokana na udongo, kisichotokana na ardhi, vinavyohusiana na mwili wake. Nguo yake ni pamba, inapandwa chini ya ardhi, ni udongo. Maji yake ya kunywa yanatoka chini ya ardhi, na ndiko alikotoka mwanadamu. Chakula chake kinapandwa chini ya ardhi. Gari yake, ndege yake, pikipiki yake, baiskeli yake, trekta lake, vyote ni chuma kinachimbwa chini ya ardhi, na ndiko alikotoka mwanadamu, na ndiko anakorejeshwa mwanadamu. Ikiwa vitu vyake vyote anavyovitengeneza vinatokana na ardhi, na yeye mwenyewe ni kipande cha ardhi, tumchukue mwanadamu tumpeleke maabara, tuone tutapata nini ndani ya mwili wake. 80% tumesema ya mwili wa mwanadamu umejengwa kwa maji. Maji yaliyopo ndani ya mwili wa mwanadamu yakikusanywa, yakipelekwa kwenye kiwanda cha kutengeneza maji, tunapata lita 20 za maji, sawa sawa na kama dumu moja tu la maji, ambalo hata mwenzako akiwa nyumbani kwake ana kisima au kuna bomba, ukimuomba kwamba nigee maji dumu moja, hakuzii, anakupa bure. Sasa tufanye haya maji sasa na kuuzia dumu moja. Dumu moja la maji linauzwa shilingi ngapi? 500. Katika mwili wa mwanadamu kuna mafuta. Mafuta yaliyopo ndani ya mwili wa mwanadamu yakikusanywa yakapelekwa kwenye kiwanda cha kutengeneza sabuni, tunapata mche mmoja wa sabuni shilingi ngapi? Katika mwili wa mwanadamu kuna maadini ya chuma. Chuma kilichopo ndani ya mwili wa mwanadamu kikikusanywa kikapelekwa kwenye kiwanda cha kutengeneza misumari, tunapata msumari mmoja mdogo. Msumari wa namna hiyo dukani utauzwa shilingi ngapi? Katika mwili wa mwanadamu kuna maadini ya mkaa. Mkaa uliopo ndani ya mwili wa mwanadamu ukakusanywa ukapelekwa kwenye kiwanda cha kutengeneza penseli, tunapata penseli moja shilingi ngapi? Katika mwili wa mwanadamu kuna maadini ya fosfeti. Fosfeti iliyopo ndani ya mwili wa mwanadamu ikikusanywa ikapelekwa kwenye kiwanda cha kutengeneza vibiriti, tunapata njiti 120, sawa sawa na vibiriti vitatu. Kile kibiriti kimoja nimerejea rejea sana kukihesabu, zinakaa njiti 40. Kibiriti kimoja bei gani? Katika mwili wa mwanadamu kuna maadini ya chokaa. Chokaa iliyopo ndani ya mwili wa mwanadamu ikakusanywa ikapelekwa kwenye kiwanda cha kutengeneza rangi, itapatikana rangi kama mchovyo mmoja wa brashi. Huyu ndiye mwanadamu. Vitu vyote vinauzwa dukani, na kama mtu atapewa shilingi 5,000 fedha halali ya Kitanzania, anakwenda ananunua na chenji inarudi. Na ndiyo maana alipokuwa katika steji ya dongo, Mwenyezi Mungu aliwakataza malaika, akamwambia msisujudie kwanza. Fa idha sawaituhu wa nafakhtu fihi min ruhi fakau lahu sajidina, subirini kwanza dongo nilitengeneze sawasawa, kisha nilipulizie roho itokanayo na mimi. Hapo ndipo fakau lahu sajidina, ndio muliangukie na kulisujudia. Kumbe kilichokuwa na thamani ndani ya mwili wa mwanadamu sio mwili, ni roho. Ile roho ikishatoka mule ndani ya mwili wa mwanadamu, watu wataketi kama tulivyoketi. Saa ngapi tukamzike? Pengine ni mama yao huyo, ni baba yao huyo, au mtu ni mkewe, au ni mumewe, au ni mwanawe. Kwa nini hawana huruma? Wanakwenda kumfukia. Kilichokuwa na thamani hakipo tena, kilichobakia hakina thamani. Ndiyo maana wanasema haraka sana kiondoshwe.